Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna ndoto tano Mungu anataka umjengee madhabahu au kanisa. Ndoto tano Mungu anataka umjengee madhabahu au kanisa. Watu wengi Mungu huzungumza na sisi kupitia ndoto, maono, katika usingizi utujiapo pale tunapolala kitandani. Huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Kusoma kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14 mpaka 16. Kwa Mungu kwa sababu huzungumza na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, basi kuna possibility kubwa sana ya kupata maelekezo mengi makubwa juu ya hatima kubwa ya maisha yetu. Sasa unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu anahitaji umjengee madhabahu au umjengee kanisa. Unachohitaji ni kuanza kupambana ili uweze kutimiza ahadi hiyo. Unapoota ndoto ya kwanza, unaoota, unaoshangaa, unaoneshwa maneno au vifungu vya Biblia vinavyohusu kumtumikia na kumjengea madhabahu. Ulishawahi kuota ndoto ukaona vifungu vya Biblia ambavyo vinaonesha maneno yanayokuhitaji umjengee Bwana madhabahu au umjengee madhabahu, au ni maneno ambayo yanaonesha kwamba yanahitaji wewe uchukue hatua ya kumjengea madhabahu? Kama hayo ulishawahi kuona, rafiki yangu, jua Mungu anahitaji umjengee madhabahu bila kujali kwa sasa upo kwenye hali gani. Unajua watu wengi tunaitwa na Mungu, tunapewa sauti yake, tunaelekezwa kumtumikia, lakini tukipiga picha juu ya maisha yetu tulipo, tunaona kama hakuna uwezekano wa kuanza wala kufika popote. Lakini Mungu anapokuwa amekupa neema, anajua utafanyaje. Unachohitaji ni kuanza pale ulipo na kile tu ulicho nacho, na kuanza hata na mtu mmoja. Nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kushangaa jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuwa anaweza kuwatuma watu wengi kuja kwako na kujifunza kwako. Lakini kitu cha pili, unaota unaambiwa umjengee madhabahu. Yaani ina maana hapo unasikiliza sauti. Mwanzo uliona ni maneno labda yameandika kama picha au ni angani, lakini ya pili hapa unaambiwa kabisa kwa sauti, nijengee madhabahu, nijengee madhabahu. Inawezekana sauti hiyo umeisikia zaidi ya mara tatu. Ukiona hivyo, jua Mungu yuko serious na muda wa kumjengea madhabahu umeshafika. Kumbuka madhabahu ni sehemu ambapo Mungu anajidhihirisha katika nguvu. Lakini kitu cha tatu, unaota unaoneshwa sehemu ya kumjengea madhabahu. Je, ulishawahi kuona unaoneshwa sehemu mahali? Inawezekana hujawahi kufika, lakini unaoneshwa, au ni sehemu unapopajua unaoneshwa kwamba nijengee hapa madhabahu. Unapokuwa umefika hiyo level, hakikisha unachukua hatua, kwa sababu Mungu anakuwa amesha kuwa specific hadi sehemu ambako utamjengea. Kwa hiyo jua yote atakusaidia. Unachohitaji ni kuzidi kupata elimu zaidi ili Mungu azidi kufanya kazi na wewe kwa viwango vya kimataifa. Lakini kitu cha nne, unaota unafukuza mapepo au unawatoa watu mapepo au unatoa unabii kwa watu. Ulishawahi kuona ndotoni unatabiria watu au unafukuza mapepo kwenye watu? Hicho ni kipawa kikubwa ambacho Mungu anahitaji uanze kumtumikia, kwa sababu kuwa nabii ni kipawa moja kwa moja cha kuanza kuhuduma na kumtumikia Mungu. Lakini ndoto ya tano, unapoota unawaombea watu na wanapona. Unapoota unawaombea watu na unawaona wanapona. Kumbuka, kuombea watu na kupona ni vitu viwili tofauti. Kuna Wakristo wengi tunaombea watu, lakini kwa sababu ya kukosa uwepo wa Roho Mtakatifu na kutembea naye, basi hatuwezi tukafanya chochote ambacho ni zaidi tu ya maneno. Kwa hiyo lazima tufikie ile level tujue kwamba Mungu anapotuita anatupa nguvu ya kutenda miujiza, ishara na maajabu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba naye Yesu akawapa nguvu, wakazunguka duniani kote wakihubiri ufalme wa Mungu.
Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba unapoota ndoto hizi usije ukachukulia poa, kwa sababu kuna kipawa kikubwa ndani yako ambacho kimelala, kimesinzia, lakini ukiweza kukijulia ukaanza kukifanyia kazi na kupa uhakika, ndani ya muda mfupi utaanza kuwa mtu mkuu hapa duniani. Sasa nikukumbushe, usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vingi sana ambavyo sasa vipo sokoni, lakini pia najua ya kitabu ambacho kitaweza kukusaidia ili kukutoa kwenye changamoto ambazo unapitia, kitabu cha ndoto na tafsiri zake. Lakini pia tuna vitabu juu ya mahusiano na utajiri na mafanikio. Watu wote ambao wametutafuta, neema ya Mungu imewasaidia katika jina la Yesu. Nakupenda sana. God bless you. Be shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.